Ayo, kama kawaida bana, mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133. Unaweza kaniita mvuvi wa burudani bana. Kwenye kideo chako hapo unaowatazama bana, ni vijana wawili. Of course mwingine anapiga tu lokati fulani hivi, mwingine ana rasta kinyama sana. Hawa bana wanaitwa Roza Gang na wanawakilisha A Town for the second time, nadhani ndo nakutana nao kwa ajili ya exclusive interview, na of course wana brand new joint yao bana, inaondoka kwa jina la Kwa Mfano. Kwa mfano unione hapa Moni himself, alafu ndo nitumie nini hapa, lakini all in all bana, nimekutana nao hapa na lengo kubwa bana ni kupiga nao interview, watuelekeze mambo mawili matatu. Ni wasanii wanaowakilisha kanda ya kaskazini, wanawakilisha A Town. E bana, mambo vipi?
Mzuka.
Tuko vizuri?
Mzuka.
Mbona kinyonge ese?
Harakati.
Kwa mfano ungetumia nini ndo ungechangamka?
Ningetumia kakonyaki ka utulivu tu.
Nakubali sana. Mambo vipi mzee?
Orada broda.
Tuko vizuri?
Fulu fulu.
Bwana, mimi kwanza niwatambue kwa majina, yani ambayo anawatazama hapo, natamani kwanza wajue kwa majina kabisa. Wewe unaitwa nani?
Raza MC.
Raza MC.
Yeah.
Ehe, na pale?
Zeze wa Malavidavi.
Eh?
Zeze wa Malavidavi.
Mambo na Maravidavi. Ngoma zenu nyingi sana nikisikiliza pale mwanzoni nasikia kama Malavidavi ndo wewe.
Wa Malavidavi? Yeah.
Mahusiano sana, mapenzi sana na nini au?
Ah, napenda kuimba mapenzi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo huku huyu jamaa anakuimbisha hizi nini maclub benga na nini ni kama vile ufagilia au?
No, no, no. Kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo wakati wake nao ukifika tutaachia. Naye mwenyewe mkali sana. Usimuone hivi tu.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, Roza Gang of course ni gang ambayo iko A Town, na ukishaita gang tayari unajua tayari kuna watu wawili watatu wanafanya muziki pamoja. Roza Gang ni nyie wawili tu au kuna wengine?
Roza Gang tuko wengi. Tuko wengi sana lakini Roza Gang wasanii kama wasanii tuko wawili. Lakini tunao wanetu ambao wapo nyuma yetu. Tunajua sisi hatuwezi kuwa wenyewe. Tunao backup yetu nyuma hapo, mabraza ambao ndio wanatusimamia simamia harakati zetu. Tunao watu wa decoration ya fashion, ma designer yetu. Wote ni member wa Roza Gang. Tunao kibao lakini sisi wasanii tuko wawili tu.
Okay.
Yeah.
Let's speak about Kwa Mfano. Kwa Mfano ni smash ambayo limetoka sasa hivi lina kama wiki moja, siku 7 nadhani liko pale YouTube. Video imetulia zake kabisa pale. Nadhani ni nani? Tony Brown ndo amehusika kwenye kideo.
Yes, Toby Brown.
Ah, okay, yeah, of course ndo kasimamia bana. For the first time bana, mimi nakutana nalo lile goma nikaliangalia nikasema okay, hey, hivi kwa mfano hii ngoma isingekuwa na video kali namna hii, ingekuwa ni ngoma gani? Nikasema hapana, ingekuwa ni ngoma ya kawaida. Ila kwa sababu video imezingatiwa fresh nikasema kweli smash limekuwa zuri. Natamani kufahamu hii ngoma kwa mfano, idea ilitoka kwa nani kati yenu nyewe wawili?
Unajua ngoma zetu zote tunaandaaga tukiwa pamoja. Kwa hiyo idea inatokea tu hapo hapo. Idea ni ya kwetu wote wawili.
Okay.
Yeah.
Kati ya zile mistari zako ambazo umeziimba kule ndani, unahisi mfano gani ukitimia kwenye maisha yako itakuwa uzuri kabisa? Yani kwa mfano ndo umepata na nini, umedate na Mimi Mazi, ingekuwaje?
Ah. Ndo kitu ambacho labda tunge, yani usijakuelewa vizuri hapo. Hebu rudia tena.
Yani kwamba vile vitu ambavyo umeviimba kule ndani vyote vyote of course umeviimba ni kwa mfano, yani ingekuwa hivi na hivi. Na moja kati ya mstari wako umesema bana, wewe kwa mfano ningekuwa kwenye mahusiano na Mimi Mazi na nini, ingekuwaje? Yani kwamba kwa mfano ungekuwa hata kwenye mahusiano na Mimi Mazi ingekuwaje wewe unahisi?
Tunarudi tena pale mwanzo. Kwa mfano ningependwa na mchumba, ako na magari na manyumba, stoku mingi imejazwa kwa nyumba, kazi ni kwangu tu ni kula na kunya. Yeah. Ningekuwa naye mambo ndo angekuwa kama hayo.
Okay.
Mhm.
Sawa bana. Wewe kwa mfano vitu gani ambavyo umeviimba kule vingetokea kwenye maisha yako ingekuwa unyama?
Ningeshukuru sana ile verse yangu moja hivi. Nilikosa kwenye ngoma sababu nilifika studio producer kaniambia nakuomba hii verse itoe kwa heshima. Ni verse kali lakini naomba itoe. Ilikuwa kwamba kwa mfano ningekuwa Mwamposa kile kifo cha wengi walai ningetubu. Kwa ile kifo cha wengi kilichotokea kipindi kile kwa Mwamposa mpaka leo kinanigusa sababu kuna mwanangu mmoja nilimpoteza kwenye kile kifo. Mwanangu sana sana. Mmoja alikufa, mmoja alipona mpaka leo akili yake haijakaa sawa. Kwa hiyo nitamani sana ile verse ningeipita. Kwa mfano ningekuwa Mwamposa kile kifo cha wengi walai ningetubu. Kuna tamani kama ametubu nitashukuru sana. Yeah.
Hivi wale ni genge kweli au nini nini? Mmemaanisha nini?
Sawa. Ile ni genge kweli au wanatania?
Hapo tunawalenga wanangu Udani Gang.
Vipi, wale sio genge?
Ndio maana tumeuliza hilo ni genge kweli au wanataka, kwa sababu Udani Gang tumefanya nao kazi. Tuna audio nao. Audio moja bonge la audio. Kila mtu kisikiliza kidogo hivi ndio anashangaa. Umeona? Bonge la audio moja kali sana, lakini swala la kushoot video wanatupiga sana chenga. Nikamwambia brother, sema ni kiasi gani tuwalipe tushoot video, sisi tuko serious na muziki. Si no management, kumbuka sisi tuna management yoyote. Tujisimamia sisi wenyewe wawili. Tuambieni shilingi ngapi tuwalipe, sisi tutajichanga na mwanangu, tufanye hivi na hivi tupate kideo kali, ngoma ziondoke. Wewe unakupa namba za manager wetu, nikamwambia no, sio shida, nipe namba za manager niongee naye mwenyewe. Akaniambia atakupigia manager, nikamwambia sio case. Hivyo kona zimekuwa nyingi sana. Sisi tunaamini kwamba genge sisi tuna umoja, tuna ushirikiano na tunasapotiana. Ndio maana ya genge ni combination ya watu wawili na zaidi.
So Udani Gang, ile hiyo ngoma na Udani Gang mmerekodi lini?
Ina siku nyingi sana. Ina siku nyingi, almost miezi mitatu minne. Bonge la audio moja kali sana, ukisikia uta enjoy.
Limeshatoka?
Limetoka pale YouTube, inaitwa Wanashangaa. Inaitwa Wanashangaa. Wanashangaa, hey, wanashangaa, wanashangaa korabo Dani na Rosa, wanashangaa, hey, wanashangaa, wanashangaa Rosa King tunang'ara.
Okay.
Umeona? Ni bonge la kazi, lakini kwenye video wanatusumbua sana. Bado tukauliza blaza, hiyo ni genge kweli au mnatania?
Nyie wenyewe mnashangaa kwa nini wamekataa video?
Nashangaa. Yaani wanaamini kwamba wakifanya video na sisi labda natupasha tutaondoka mjini. Hapana, muziki hautaki hivyo.
Okay.
Muziki ni amani na happy kubwa sana.
Okay.
Yeah.
So kuwacheki kote Udani Gang bana kutaka kutisha video afu still mpaka sasa hivi wanapiga chenga. Mnahisi mna verify hawataki kufanya video na nyie?
Sipati majibu sababu kila nikiongea na Kidaramsi tupo happy sana brother, na appreciate tunachokifanya, naamini uwezo. Nashindwa kumuelewa shida ni nini, yani kinachofanya tushoot video au anahisi kama tuwezi kuwalipa. Nashindwa kuelewa. If anaambia kama ni kiasi gani cha malipo, aseme sisi tunaomba brother, tunaweza kuomba msaada akatusaidia.
Okay.
Tutafanya kazi.
Okay.
Tumeweza kufanya kazi na wasanii wengine tofauti na wenyewe tumefanya nao, tumewalipa. Audio yetu tumewalipa, hiyo sio kama tujalipa, tumewalipa.
Okay.
Yeah.
Mzee wa Malavidavi, hebu mimi natamani unijibu hili swali bana. Kwenye ngoma zenu nyingi sana mnatumia jina kama hilo la Udani Gang. Yaani kwamba wao ni Udani Gang na nyie ni Roza Gang. Hii hapa kwa mfano, nimesikia sana pale mwishoni mwishoni imepigwa sana hiyo genge genge, na wale kule wanaita vile vile genge genge. Imekuwaje? Yaani ni kwa sababu ni gang tayari na wale ni gang, kwa hata mkitumia nene gang, kwa sababu wale wanasema ni genge na wana brand yao, wana ma t-shirt na vitu kama hivyo. Ni nyie mmeamua kutumia kwa upande wenu au na nyie mmeamua kupita kule kule?
Hapana. Ila issue ya kuintroduce labda, lakini genge toka muda sana hii. Hii ni genge. Hata utamkaji wake. Roza Gang wasa genge. Ipogo toka kitambo tu.
Okay.
Hii ni genge.
So nani amepita nayo? Nani kaiiba?
Labda wao ndo wamechukua.
Okay. Sawa.
Maana hii tulikuwa naye toka muda sana genge.
Okay.
Yeah, sure.
Okay. Sawa bana. Hebu mimi natamani tuongelee Roza Gang. Of course tumeanza tu na story, ila sijapata walau historia kidogo nyuma kuhusiana na hii hapa Roza Gang. So umeelewa fresh. Ilikuwa nadhani tarehe 10 mwezi wa 12 Disemba hiyo 2025 hapo 2025 ndio YouTube channel yenu mmeifungua. So umeelewa. Ehe. Mwaka huu 2026 nadhani mwezi wa pili ndio mka-upload ngoma ya kwanza kabisa ile inaitwa Bend Down, eh.
Yes.
Natamani kufahamu Roza Gang ilikuwaje, mlikutanaje mpaka mkasema bana we have to be gang, yani inatakiwa tuwe gang na tufanye muziki,
Asante kwa swali zuri. Before sijaendelea, naomba nikujibu kitu kimoja. Introduction yetu sisi tunasema Roza Gang was a gang. Kuna wasanii ukisikia wanasema Queen's Beans. Sio, unanielewa? Pate idea kama kuna kitu wanakivuta mfano Roza Gang was a gang. Queen's Beans.
kwamba Queen's Busy tayari na wenyewe kuna namna kama wamepita mule.
Kuna wasanii wanatu inspire lakini hawasemi. Wanatukubali lakini hawasemi.
Okay.
Wanaiba introduction yetu, si ndio mwanangu?
Wazi kama kwenye ile Roza Gang wasa gang. Lakini sasa nasikia Queen's Beans.
Kwa hiyo Queen's Busy hapo wameiba nani yenu eh?
Wanaiba. Kwa hiyo ndo itakuja tena kuwa kama ile ambayo unavyoniambia kwamba kati ya sisi na wao nani genge.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanavichukua kutoka kwetu sisi.
Wanavifanya professional.
Okay.
Wanajimilikisha wao kama vya kwao.
Kwa hiyo hapo tuwaelekeze Vivo Queen na Rayfa One wanaounda kundi la Queen's Busy kwamba hawajatenda haki.
Ukisikiza ngoma yao ile ya kwanza inaitwa Mfano. Ile ngoma yao ya kwanza Mfano, ukisikia introduction yako tofauti, introduction yake tofauti. Lakini bado usikia Roza Gang unasema kwamba Roza Gang was a gang. Kasikia na wao juzi ngoma ya juzi, Queen's Beans, why? Kama tukubali sema tunakubali wazee tu wape idea, sio mpite juu yetu.
Mshie kuwacheki labda kuwaelekeza na nini?
Ni wanetu sana sana, ni wanetu familia kabisa. Sema ndo zile mtu anakukubali afa kwambia mimi nakukubali washikaji. Unajua zile. Lakini ni wanetu sana, familia sana.
Okay.
Juzi tulikuwa na show moja ya Udani Gang, tulikuwa nao tufanya nao kazi nini. Bado tujaingia studio, lakini mipango, tufanye kila kitu ni mikakati na mpango. Yeah.
So turudi kwenye swali letu sasa, lini Roza Gang imeanza, ilikuwaje kukutana mpaka kukubaliana bana, si tunaweza tukawa gang afu tukapiga ngoma zetu fresh kabisa?
Yes. Na mimi muziki ni ndoto. Muziki ni ndoto. Mimi nilikuwa ndoto ya muziki tangu nikiwa mdogo. Si niko mdogo napigwa sana kisa muziki. Mwanangu naye alikuwa na ndoto za muziki. Mimi nilikuwa chuo cha VETA Njiro, mwanangu anaendesha bike. Ya maisha ya Arusha, life, bike for life. Mwanangu na bike. Sasa mimi nilikuwa chuo, nilikuwa kiongozi wa entertainment, kiongozi wa muziki chuo. Kwa mwanangu ni bike nje yangu, kwa akaniambia, wa mwanangu naona kama naimba mshikaji wangu. Nikamwambia sure, mimi nafanya game. Kama akawa ni yaani watu waaminiane. Akapanda Bongo, Dar es Salaam. Akawa miezi miwili akarudi. Nikamwambia tuunde gang. Akasema siara. Tuunde gang. Tukaanza show za CCM zile za kipindi za kampeni zile. Akaona kwamba tuko serious, tukaunda gang. Tukakaa chini tukafikiria tuweke jina gani, tujiite jina gani lije trend. Tukafikiria, tukaambia sababu muziki wetu, muziki ni ndoto, alafu pia tunahitaji muziki wetu utulipe na utengenezee mazingira mazuri. Tunahitaji iwe gang kama One Man Gang. Yaani tuweze kusajili wasanii, tuweze kuwalipa watu, tuweze kufanya kazi na tofauti tofauti. Ndio. Kwa hiyo tukatafuta jina zuri ambalo litakuwa na manufaa. Mimi naitwa Raza MC. Mimi ndo naitwa Roberto, jina langu la kuzaliwa Roberto. Mimi naitwa Zakaria. Tukachukua jina langu ile R Ro na Z ya mwanangu Za. Kwa tukapata Roza Gang.
Okay.
Tulitamani tuite Roza Crew, lakini kwanza tuite Gang. Sababu tuna ndoto kubwa mbele.
Okay.
Yeah.
So ndoto ndo zinawafanya mpaka leo mnaendelea kufanya.
Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu tulipotoka na tulipo mwendo, alhamdulillah.
Okay.
Yeah.
Na video zenu nyingi sana nimeona kuanzia Bend Down, tukija hapa katikati kuna video gani na nadhani Matra, afu kuna hii hapa nyingine kwa mfano. Zote ukiangalia ni ngoma ambazo yani kuna namna kabisa, yani hawezi ukakaa eti na director ukasema bana director inabidi tusupport tu bana uje. Inaonekana kabisa hapo nyuma ya pazia bana kuna vibunda vinawekwa bana. Hivyo vibunda ndo nyie tu wenyewe kama ambavyo mnasema hamna management.
Yeah, sure, sisi no management. No management, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mablaza ana support.
Okay.
Mablaza ana support. Jua mimi na wewe tujuane, lakini leo tumejuana kutokana na kazi zetu kali. Si ndio? Kuna mablaza ambao wapo wengi wana sababu madogo nawaona. Sasa tukiwa na shida blaza nataka shoot kideo yetu, support 1 2 3, akamwambia na shida, kupa 20,000, nakupa 10,000. Tutafanya kazi. Lakini no management. Yeah, mablaza wengi tu, wengi tu.
Okay.
Yeah.
Mi napenda sana nikiwa nafanya mahojiano na mtu fulani napenda kumcompare na watu wengine. So tunaelewana vizuri. Nikiwa nafanya interview na solo artist huwa napenda kumlinganisha na yule aina ya muziki ambayo anaimba. Roza Gang, ngoma zenu mnaimba kama Mabantu, combination yenu ilivyo ni kama Jose G pamoja na nani huyu mwingine Tundu, si ndio? Omari Tundu, wanaunganisha Machele wa Tundu. Ni watu gani ambao wanawa inspire kwenye muziki? Yani kati yao makundi mawili ambayo nimeyataja, Mabantu na Machele wa Tundu, kwa sababu ndo nawaona humo, yani nawasikia huko ndani.
Yes, nashukuru sana kwa sababu ukishasema wewe mwenyewe umesema Machali Watundu na Mabantu. Maana yake Mabantu Machali Watundu wanafanya kama muziki unaleta. Basi maana yake sisi kwa hii town tuna inspire sana Machali Watundu. Ni mablaza ambao tunawakubali sana sana kwa hii town.
Okay.
Lakini ukizungumzia Mabantu wa hii town, Roza Gang hapo.
Okay, Mabantu wa Town.
Roza Gang hapa, si ndo Mabantu wa town.
Oh yeah.
Lakini ukifika Mabantu wenyewe wa TZ wanajulikana. Ili ukifika hii town sema Mabantu, Roza Gang once again.
Oh yeah.
Si ndio? Tunawakubali sana Mabantu, mablaza tunawakubali sana popote walipo.
Okay.
Yes, na tunatamani kuja kuwa na ndoto kubwa kama wao.
Okay.
Yeah, sababu walipofika sio mchezo. Kuna sisi tuna wish one day tufike.
Yeah, share kuongea na utafanya nao communication japo. Yeah.
Hebu mimi nataka mnipe ladha sasa hii hapa kwa mfano mimi kwamba nielewe kweli kwa mfano yaliyomo yamo au kwa mfano yaliyomo hayamo. Twende kazi.
Yeah.
Aanze huku.
Kwa mfano. We, ingekuwa kwa mfano, kwa mfano. Ndo ingekuwa kwa mfano. Kwa mfano ningekuwa pedeshe, kula kitimoto mbuzi wache mashe. Kwa mfano ningekuwa na tenje, zenyu zikiisha niko niwaongezee. Kwa mfano ningependwa na mchumba, hakuna magari na manyumba, stoku mingi imejazwa kwa nyumba, kazi ni kwangu tu ni kula na kunya. Kwa mfano ninge sainiwa Wasafi, nipeleke Arusha mbali, makombe yote naleta nyumbani, nifufue Jambo Squad ka zamani.
We. Kaza
Kwa mfano, we ingekuwa kwa mfano, kwa mfano, ndo ingekuwa kwa mfano.
Ichi. Mbare. Kwa mfano labda niache mziki kwa maana naufanya la bado unilipi. Au nitoke nitangaze kiki, masnichi wamejaa nje ndani mashabiki. Kwa mfano ningekuwa Mwamposa, kile kifo cha wengi, wala ningetubu.
We
Kwa mfano nitoke nitangaze kiki, Mondi kumwacha Zuchu labda rudi kwa Sepetu.
tangazo, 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 hiyo ni genge kweli au wanatania?
Tangazo, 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 walishikwa bega au wanazingua.
Tangazo, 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 hiyo ni genge kweli au wanatania?
Roza Gang once again.
Tangazo, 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 walishikwa bega au walizingua?
Hiyo ni michana ulishikwa bega.
Au wanatania.
Okay.
Hizo ndio zile story zile. Wanashikwa bega, maelekezo yanatoka. Tunauliza alishikwa bega au wanazingua.
Okay.
Au ni story za mitandao, unajua?
Okay.
Tunafuata mkumbo sana.
Si ndio? Bana, mimi natamani kufahamu sasa hivi sasa Roza Gang. Of course nimejaribu kuangalia pale, nasema tayari kuna featuring na Udan Gang.
Yes.
Kuna featuring yoyote ambayo mmebahatika kufanya kwa hapa hii town ukiachana na Udan Gang?
Yes. Tuna ngoma nyingi, yani sababu kila kitu ni mipango na
Ambazo zimetoka, yani nazungumzia.
ambazo zimetoka. Hapana, sababu tunafanya kila kitu kwa future.
Okay.
Yeah.
So ndo nachotaka kukiuliza. Featuring gani nyingine ambayo mnahisi au mnatamani kuifanya au tayari mmeshaifanya? Ilikuwa ni ndoto ya Roza Gang kufanya naye kazi huyo msanii au hao wasanii?
Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu, ndoto yetu kubwa ilikuwa ni kufanya kazi na kwa hii town Fido Vato na Ndugu Janja. Ndoto yetu nyingine ya kawaida ilikuwa ni kufanya kazi na Udani Gang. Udani Gang tulifanikisha, ngoma ipo. Fido Vato tuliifanya ngoma iko ndani. Tunajua ndoto yetu kufanya kazi na Fido Vato. Tukishafanya kazi tukiweka ndani ni ya kwetu, si ndio? Kwa ni kazi ipo ambayo tunasubiria tu kushoot video yake tu, ngoma itoke. Na hatutamani kuachia leo wala kesho, kwa sababu sisi bado tunajitafuta, tuna mazingira tunayatengeneza. Kwa hiyo tunatamani tupate jina fulani ifike mahali fulani, tukija kuachia mkwaju ule wa Chuga hiyo na Rayvanny tuupige chini.
Okay.
Hizo ndio ndoto kubwa, yani tunafanya kitu ambacho
Kwa hiyo ngoma itakao kuja itafunika kweli na Chuga hiyo?
ndio ndoto zetu kubwa. Tunatamani hiyo Chuga hiyo na Rayvanny, sijui mbaya ni mbaya, tupige chini zote.
Okay.
Roza Gang to take over.
Okay. Kwa sababu kwenye hiyo ngoma hata na mwenyewe mwenye Chuga hiyo yuko ndani.
Yeah, ndo big. Yuko ndani, mwenye nchi yake yuko ndani.
Okay.
Kwa nategemea makubwa sana.
Okay.
Yeah.
So ukiachana na Fido na Dogo Janja ndio mmesema kwa hii town ndio wao.
Kuna swali tuambia tuna inspire machali watundu bros. Hao ni mabros, yani hao kazi yao ipo tu sababu tu ni ugonjwa, changamoto za ugonjwa, lakini tunatamani kufanya nao kazi mabrothers. Tunawakubali kwa sababu ni mabrothers ambao wana vigezo vyote vya kufanya muziki Arusha.
Sure. Okay.
Hana vigezo vyote, wanaimba muziki ambao tunaupenda, wanajua kutengeneza hit song, wanajua nini wanafanya.
Okay.
Hawana mavimbo nini, labda changamoto zitokee, lakini tunatamani sana kufanya nao kazi na tunaamini kufanya kazi na machali watundu ni kazi ya kwenda. Fido Vato ni kazi ya kwenda. Dogo Janja ni kazi ya kwenda. Kwa hiyo tano tutakuwa tumemaliza.
Okay.
Yeah.
Ukimaliza hii town uko mbele inabidi tufanye na kina nani?
Hapo kuna listi, kuna mabantu, kuna badesti, kuna makamanda kutoka ng'ambo.
Namba 1. Namba 2.
Makamanda kutoka ng'ambo kina nani hao?
Umeharibu siri, umefichua siri bros, umefichua siri.
Sasa
Hiyo ni collaboration ya kutoka Kenya bros, ambao ina asilimia 89 mpaka sasa ninavyokuambia.
Okay.
Hiyo ni yani hiyo ina asilimia 89 ni makamanda.
Imekamilika hiyo.
Wengi tu hapa andika makamanda sana shamba sana mjini.
Okay.
Kutoka Kenya ni collaboration kubwa sana inakuja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa mwanangu ameamua kuwaibia siri. Nimemwambia kuhusu Dar, amekutajia Kenya. Sawa, amevuka mipaka, si unajua?
Amevunja ahadi za geng.
Amevuka boda, amevuka boda, sawa.
Ndio.
Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mablaza, kumbe sio sisi Tanzania watu tunaangaliwa. Mataifa pia anatuona. Kwa Kenya pia anatuangalia, tuna kazi nao makamanda iko tayari.
Okay.
Kwa swala la muda tu, swala la kibunda kidogo icheze hapo ya Tenje, mambo yatakuwa sawa.
Okay.
Yeah.
Haya bana, tumalize bana, tuwaelekeze wana ambao inabidi wafuatilie Roza Gang wanawapataje kwenye mitandao ya kijamii in case kama kuna wana wanatamani kufanya kazi na ninyi wanawapatapataje?
Sisi Roza Gang tunapatikana all digital platform zote. Hata kama mna kiswaswadu, wewe kiandike tu Roza Gang itakuletea Roza Gang. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwani sisi tuko wenyewe kwamba no management. Tutajishikilia wenyewe, lakini sisi tumejaribu kufanya kila step za muziki tumeziverify. Kwa hiyo tutafute popote pale, andika Roza Gang unatupata. Pia ukihitaji kufanya kazi na sisi, kingia Instagram pale pana namba zangu, namba zetu za simu. Kingia TikTok pana namba zetu za simu, Facebook namba zetu za simu. Piga simu tu, simu itapokelewa. Tuko active any time, masaa 24 tuko active.
Okay.
Yeah.
Bana. Noma sana, wanaitwa Roza Gang, wana smash jipya kabisa linaitwa Kwa Mfano. Sio tunaelewana vizuri kabisa. So unaweza ukadondoka pale YouTube ukaenda kulicheki, ukalitazama pia, lina wiki kama moko limetulia pale, video kali dakika 3 na sekunde 1. Zimetulia pale zinakusikilizia mwanetu ambao unapenda mziki mzuri wa Club Benga na vitu kama hivi hapo. So wote kwa pamoja bana, Roza Gang na mimi hapa Moni himself. Najua hujaniona leo lakini niko hapa always, unanifahamu kabisa. So tumepiga nayo exclusive interview, ametuelekeza mengi na mengi cha kufanya. Dondoka pale, katazama hichi hapo kideo, ka subscribe YouTube channel yao ili waendelee kupata support kubwa kutoka kwako, na mwisho wa siku bana wafike level fulani hivi ambazo kila mmoja anatamani kufika. Kama kawaida, endelea kutufollow pia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. This is Mnazi TV, you already know. Beyond the MIC, nyuma ya gunzi la mzungu anaita hivyo, go by the name Mr. Code 133, Moni himself, mvuvi burudani. Ukiniita hivyo utatisha zaidi ukiniita jamaa la Geita. We out mpaka wakati mwingine.